Former Mombasa Governor Ali Hassan Joho now says he is in support of the Azimio coalition's protests and will be at the forefront of leading the mass action. Joho, who is back in the country, clarified to The Standard on Friday, April 21, while attending Eid prayers in Mombasa County that he has not retired from politics. Joho, an ardent defender of Raila Odinga, has maintained a low profile since the August 2022 general election. The ex-county chief also stated that Azimio's demands for the bipartisan talks are valid and should be met. During the 2022 election period, Joho took President Ruto head-on, saying that he would ensure that he does not get elected, by mobilizing millions of Azimio supporters across the country to turn up in large numbers and have Odinga voted in. However, after Odinga lost in the presidential polls, Joho was among those who faced accusations in their camp for having not played their roles effectively to ensure that the Azimio leader won the presidential election. The former governor has been away from the limelight, always seen in photos while abroad. He was lastly seen in Mecca, Saudi Arabia.
Hali imekuwa ngumu sana na kwa sababu ya mipango ya kiserikali ambayo haieleweki, and therefore ni lazima watu wanasikia uchungu mkubwa kwa sababu hali imekuwa ngumu. And I give you an example. Sisi kama Waislamu kuna kitu inaitwa Zakatul Fitr. Zakatul Fitr last year and the year before, a few years ago, ulikuwa unalipa takriban 300, 400. This year it is 700 per person, na hiyo inakuwa pegged on bei ya chakula. So obviously maisha ni magumu na lazima mambo yafanyike ili maisha yabadilike. Nimeulizwa pale nyuma, mbona hatukuoni na Raila Odinga kwa the protests? And I want to tell you something. I subscribe fully to the ideology of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri kiafya, kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambaye wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, si watu wamefanya.
Absent for a while. What is your message on?
Well, let it be known, first of all, I have been unwell. I have gone through some surgery. I am recovering. And that is the only reason as to why you haven't seen me where you're supposed to see me. But I want it to be known that I subscribe 100% fully, completely to the ideology of Azimio and that of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni ODM, ODM ni mimi. Baba ni mimi na mimi ni baba. It must be known. Hiyo, there's no doubt about that. Ni hali ya afya haikuniruhusu na pengine mpaka sasa bado haijaniruhusu kuwa katika msukumano. But usiulize swali, usiulize ati kwa nini maji ya bahari yako na chumvi. Maji ya bahari yako na chumvi kwa sababu ni maji ya bahari, my friend. Tumeelewana, Karim Raja?
Nimeelewa, nimeelewa.
Kuna maneno mengine zaidi?
Na je, maandamano je, vipi?
My friends, let me tell you. Mimi nilikuwa mahali ama kwa matibabu, naangalia kwa runinga, ni nasikitika kwa rohoni, kwa nini siko katikati ya maandamano? Na mimi unajua ni mtu wa kupenda hiyo, And only because people sometimes hawataki kuelewa the conversation. Labda nichukue tu fursa hii kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu atakabalie Waislamu waliofunga mwezi wa Ramadhan saumu yao, na nichukue tu fursa hii kutakia ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu maisha mema na maisha ya fanaka na maisha ya furaha na busara, na kuombea nchi yangu iwe nchi ya umoja na mapenzi.
Iwe nchi ya kusaidiana, sio nchi ya kudhulumiana ama kutishana. Iwe ni nchi kwamba it embraces kila mtu kama ndugu, kama kitu kimoja. So ni kutakia watu mema na nakuombea kila la heri. Asante. Siasa mbaya, maisha mbaya, my friend. Hali ngumu ya uchumi is obviously as a result of poor or bad governance. And therefore, if something is not done, hali inazidi kudorora. Yeah. Well, let it be known, first of all, I have been unwell. I have gone through some surgery. I am recovering. And that is the only reason as to why you haven't seen me where you're supposed to see me. But I want it to be known that I subscribe 100% fully, completely to the ideology of Azimio and that of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni ODM, ODM ni mimi. Baba ni mimi na mimi ni baba. It must be known. Hiyo, there's no doubt about that. Ni hali ya afya haikuniruhusu na pengine mpaka sasa bado haijaniruhusu kuwa katika msukumano. But usiulize swali, usiulize ati kwa nini maji ya bahari yako na chumvi. Maji ya bahari yako na chumvi kwa sababu ni maji ya bahari, my friend. Umeelewana? My friend, let me tell you. Mimi nilikuwa mahali ama kwa matibabu, naangalia kwa runinga, ni nasikitika kwa rohoni, kwa nini siko katikati ya maandamano? Na mimi unajua ni mtu wa kupenda hiyo, And only because people sometimes hawataki kuelewa. And alafu kuna watu ambaye wanaona ni rahisi and they would want to politicize kila kitu day in, day out, year in, year out. Ni siasa tu, mdomo mdomo. Huku chini mwananchi anasota kusota. And therefore there are fundamental issues that must be addressed. And therefore mimi naunga mkono ikamilifu. Hata nilikuwa nasikitika kwa nini kwengine huku kwetu kulikuwa kidogo lakini kutaamka, my friend. Kutaamka mbaya sana to have a government. My government or anybody's government, any serious government, hawafanyi rhetorics. As a government, you don't go on a platform uanze kusema, "Hey, tutafanya." Act.